Mpoki.
Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam, naam.
Kuna vita kati ya chama cha Mungu na taifa la Mungu, si hapa itakuwaje?
Sasa hebu wewe tuangalie vyote kwa pamoja.
Maana kuna vita, maana sasa hivi duniani Mwakilembe, anachoendelea ni vita kati ya chama cha Mungu na taifa la Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunashindwa kujua nani atakayeshinda kati ya chama cha Mungu na taifa la Mungu.
Ukimaanisha kuwa wazee wa Gaza ni chama cha Mungu kile,
Gaza wale Hamas wale ni chama cha Mungu,
lakini Israeli ni taifa teule la Mungu.
taifa la Mungu. Alafu wale Hezbollah wale tuna Hezbollah ndo kabisa wale ndo maana ya Hezbollah, maana yake ni chama cha Mwenyezi Mungu. Ndio maana neno Hezbollah, yaani chama cha Mwenyezi Mungu, maana neno Hezbollah.
Mm. Mm-hmm. Sawa, twende mbele na turudi nyuma au twende mbele tu moja kwa moja. Maana nitaka twende mbele na kurudi nyuma, lakini wacha tu twende mbele. Naambiwa kuwa au taarifa iliyoko ni kuwa wa taifa teule la Mungu wamepungukiwa askari 20,000. Taarifa hii ikoje bwana mchambuzi mkuu?
Kupungukiwa vita sio kutafuna karanga Mwakilembe.
Mm.
Unapoingia vitani lazima ujue kuna kupoteza.
Mhm.
Ulivyoniambia 20,000 nimekumbuka mtaalamu wa kivita wa zamani, tunamzungumzia Napoleon Bonaparte, aliyewahi kuongoza Ufaransa na aliyewahi kutawala Ulaya. Ndio kiongozi pekee duniani, ndio binadamu pekee duniani aliyewahi kutawala Ulaya yote. Namzungumzia Napoleon Bonaparte mwenyewe. Aliwahi kujichanganya pia akaenda mpaka Urusi. Eti anaenda Urusi hata akapigana na Urusi.
Mm.
Sijajua kwa nini hivi, kwa nini hao watu wa Ulaya wanaipenda sana Urusi. Sijajua ni kwa nini. Na historia imewaka bana, sijajua ni kwa nini. Bonaparte eti na mwenyewe pia vile vile amepiga piga hapo Ulaya akaona akamkamata paka papa. Imagine alimshika paka papa akamweka ndani.
Papa Julius.
Akaona saa haitoshi, eti na yeye pia anaenda kuifuata Urusi huko juu huko.
Aha.
Kwa sababu wapinzani wake wengi walikuwa wanamkosoa Bonaparte, Napoleon, walikimbilia Urusi, ikiwemo mwanamama mwenyewe aitwa Anna de Staël.
Eh.
Mwenyewe mwanamama alikuwa ni mkosoaji, ni mwanahistoria kama mimi na wewe Mwakilembe. Wewe ni mwalimu wa neno la Mungu na mwalimu wa ukuu wa Mwafrika. Yeye alikuwa ni mwanahistoria, sawa?
Mhm.
Mwanahistoria kabisa. Mwanamama alikuwa ni mkosoaji mkubwa wa Bonaparte. Au huyo mwanamama kwa kuogopa kufa akakimbilia wapi? Akakimbilia Urusi, akapata hifadhi kule Urusi. Huyu bwana sasa Bonaparte eti akaamsha majeshi, wanajeshi karibia milioni 1.
Mhm.
Milioni 1 akawaamsha, twende tukaipige tukaiteke Urusi.
Wanajeshi milioni 1.
Milioni 1.
Mhm.
Unapata hiyo? Twende tukaiteke Urusi. Sawa. Twende twende twende, watu wakapanda mlimani kule. Wakala kipigo, wakala kipigo, wakala kipigo. Bonaparte naambiwa alirudi nyumbani na wanajeshi 20,000. Na umenikumbusha kidogo ulivyozungumza mambo ya nani hayo. Mambo ya Israeli kubaki na wanajeshi kuwa na uhaba wa wanajeshi 20,000.
Eh.
Bonaparte alipanda kule Urusi akala kipigo, akala kipigo, akabaki na wanajeshi 20,000.
Mhm.
Na and one of the bloodiest battle in history records. One of the bloodiest battle mojawapo ni ya Bonaparte ambayo alipigana inaitwa the Waterloo War hiyo.
Mhm.
Hiyo ilipigwa huko huko Urusi huko 810 12 hapo. The Waterloo, one of the very very bloodiest battle duniani. Yaani kwa siku moja watu 70,000 umeshawahi kuona hiyo?
Ah, hiyo kali hiyo.
Hiyo umeshawahi kuona hiyo Mwakilembe?
Mm.
Within siku moja. Siku moja Mwakilembe watu 70,000 walipita hivi.
Mm.
Miaka hiyo 1800. Umeona? Yako mengine kipindi cha Adolf Hitler libuka pia hapo kuna 41, kuna the Battle of Berlin, ile sasa Battle of Berlin. Vikosi vya Urusi vinashuka sasa, wenye Berlin yao sasa Wajerumani wakasimamia kwa watu hapa tuondoki.
Mhm.
Unaona Gaza?
Mhm.
Unaona wazee wa Gaza, chama cha Mungu, sawa?
Mm. Mm. Mhm.
Hao chama cha Mungu, maana ni chama cha Mungu, maana wao wanaamini katika Mwenyezi Mungu.
Mm.
Na maana wanaua kwa kutumia neno, wakishaua adui yao sema Allahu Akbar.
Mhm.
Takbir, takbir, manake Mungu ni mkubwa, si ndio manake?
Mm. Mhm.
Sasa Mwakilembe kipindi Urusi anashuka, amevuka mto Rhino, anavuka anaingia Berlin. Sasa wenye Berlin yao.
Mm.
Wenye Berlin yao sasa wanaona sasa hapa wakina Joseph Goebbels wanasema kila mtu mwenye panga, mwenye mkuki, kila mtu achukue silaha.
Eh.
It was among of the very bloodiest battle you have ever experienced in history records. Ilikuwa ni Ujerumani hiyo, 944.
Mhm.
944. Sasa ukiangalia siku moja watu 70 wanakufa, sio kitu kidogo Mwakilembe.
Eh.
Na ile ya Japan ile tarehe 6 mwezi wa 8 1945 ambao nani Marekani huyu alipiga Nagasaki, alipiga Hiroshima kwanza. Watu 70,000 mpaka 80,000 walikufa siku hiyo hiyo.
Haya sasa turudi hapa, maana ushaanza kunipeleka kwenye historia.
Sasa
Ndio shida ya kuongea na walimu wa historia, yaani anaenda, mimi nimeuliza niambie hapa, nasikia huyu Myahudi taifa la Mungu lina uhaba wa wanajeshi 20,000. Umenipeleka kwa kina Bonaparte, umenipeleka Battle of sijui nini hapa. Sasa turudi hapa ndugu yangu.
Ndugu yangu Mwakilembe, nisamehe ndugu yangu. Sasa huyo Myahudi wa michongo michongo ambao ndio Israeli.
Uh-huh.
Na hii ni wazi kabisa kwamba vita hivi vimekuwa ni moja yaani katika historia ya Israeli, sawa?
Ehe.
Tangu Israeli ameanza kupambana na Wapalestina, sawa?
Eh.
Hivi kwao ni vita vya tatu.
Ehe.
Ni vita vya tatu vikubwa, yaani ambavyo katika historia yao hivi ni vita vya tatu vikubwa wale kupigana kwao wao Wayahudi, sawa?
Eh. Mm. Mm.
Na kwa bahati mbaya sana vijana wa sasa hawa Hamas hawa ambao ni chama cha Mwenyezi Mungu, hawa wao pia wamesema kabisa wazi kabisa, hapa hatuondoki.
Mhm.
Tutafia hapa hapa, hatuondoki. Kwanza wana hasira, wana hasira ya muda mrefu, wana chuki ya muda mrefu, alafu wana mpango pia wa kuwafuta Waisraeli vile vile, kuwapunguza.
Mm.
Taarifa ambazo zimekuja Mwakilembe ni kwamba ndani ya IDF ya jeshi la Israeli wamezungumza kwamba kuna uhaba mkubwa wa wanajeshi 20,000, yani wanajeshi 20,000 wamepungua, na ndio maana Israeli mpaka sasa anatafuta wale kutoka India, kachukua Wahindi wachache, kachukua Wahindi pale, kachukua wa Malawi hapo, kachukua na Wakenya, Wahindi, wa Malawi na Wakenya na Waethiopia ndio wamechukuliwa, ndio wanafanyiwa training.
Mhm. Mm. Mhm.
Ndio maana usije ukashangaa miaka michache, sio miaka michache, juzi juzi hapa tumeona wa Ethiopia wako ndani ya Gaza, tumeona Wahindi wako ndani ya Gaza, tumeona watu wako ndani ya Gaza ambao kwa asili ni weusi, lakini sio Waisraeli wale, ila wale ni wa Ethiopia, wale ni Wahindi ambao wanaishi ndani ya Israeli, ambao wapo pia kwa ajili ya kuipigania Israeli.
Eh, eh. Mhm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa kuna uhaba wa wanajeshi 20,000 na Myahudi ameshaanza kufanya recruitment, ana recruit, ameshaanza kufanya mobilization ya kutafuta wanajeshi wa ziada.
Mhm.
Kumbuka Israeli ina wanajeshi 600,000, sawa?
Mhm.
Ina jeshi la akiba 300,000, sawa? Jumla ina 900,000 kwenda milioni 1, sawa?
Mm.
Lakini wale ambao wako vitani sio wale wanajeshi kamili wa Israeli, hapana, hapana.
Mm. Mm.
Ni wajanja sana, wanajua kuna vita vikubwa vinakuja, wanajua. Kwa jeshi la Israeli lipo limerudi nyuma, wale ambao wako front kwenye battlefield ndio kuna upungufu wa wajeshi 20,000. Maana ni kwamba Hamas wamefanya kazi kubwa sana ya kuwapunguza Wayahudi, wamewapunguza, wamewapunguza, wamewapunguza mpaka sasa unaambiwa uhaba wa 20,000. Sababu gani?
Mhm.
Walio wengi wamejeruhiwa, na hayo majeruhi hawawezi kurudi vitani tena.
Mm.
Umeona?
Mm.
Na ile skeli ya vita pale Gaza sio ndogo, Gaza ni kubwa. Leo washangaa batalioni moja tu ina wanajeshi 50, 60, 70.
Mm.
Hiyo ni moja tu. Sasa kumbuka Myahudi ana batalioni ngapi ndani ya Gaza?
Mm.
Nyingi, umeona? Na pia vile vile Hamas kama Hamas batalioni yao moja kwa 50 mpaka 60, moja hiyo.
Mhm.
Ukiangalia kule Jeni kule kaskazini walikuwa 50 kule.
Mm.
Ukija hapa katika Gaza City katikati hapa walikuwa karibia 50 mpaka 100.
Mhm. Mm.
Umeona? Ukija hapa katika hospitali ya Nasser walikuwa 50 mpaka 100.
Mm. Mhm.
Ukija hapa Yunusi Kani, huo mji wa Yunusi Kani walikuwa 50 mpaka 200. Hao ni Hamas hapo.
Mm.
Ukirudi huku sasa katika kusini mwa Rafah huku ndo naambiwa ndo Hamas waliko wengi wa kutosha, sawa.
Mm.
Kwa hiyo Myahudi vile vile Ana upungufu wa wanajeshi 20,000, ni wengi sana Mwakilembe.
Ndio.
Anatakiwa azibe hilo gepu, anazibaje? Ndio vita vinaendelea, na hiyo ni moja ya gharama ya vita ambayo Myahudi ameingia, gharama kubwa sana ya vita.
Mhm. Mhm.
Uchumi wake ndio umeyumba. Kama unakumbuka wameingia sasa bilioni 100 mpaka sasa.
Mm.
Umeona uchumi umeyumba kwa 4% mpaka 5%, uchumi wa Israeli.
Mm. Mm.
Na huyu ni miezi 5 tu ya vita, inazungumza siku 135 au 140, sawa.
Mm. Mhm.
Uchumi umeyumba kwa 4% mpaka 5%, sawa. Na vile vile kumbuka, ndani ya Israeli Mwakilembe kuna waandamanaji wa kutosha ambao hawamtaki Netanyahu, sawa.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hakuna vita vigumu, mpaka wao wenyewe wamesema hivi vita kati ya IDF na Hamas ama chama cha Mungu ni vita kwao vya tatu vikubwa katika historia ya Israeli, vya tatu kwa ukubwa.
Eh.
Na ufahamu pia kwamba vita tabia kuondoka na watu.
Mhm.
Yaani Mwakilembe, fahamu hilo, lazima watu waondoke tu, wapungue tu.
Ndio.
Na Israeli watapunguzwa sana, watapunguzwa sana. Umeona? Na hii kupunguzwa kwao wazidi kuwa na hasira. Na wanasema hivi, kujiondoa ndani ya Gaza kama Waisraeli, tukijiondoa ndani ya Gaza maana ni kwamba tumefeli vita.
Eh.
Na wakati huo huo Netanyahu akishindwa hivi vita imekula kwake.
Eh. Eh.
Huenda pia akaja hata kufunguliwa kesi baadaye na akahukumiwa kunyongwa au kufungwa maisha.
Mm.
Sana kufungwa maisha, Wayahudi wanyonganagi, kufungwa maisha au akampiga sindano ya sumu afe taratibu taratibu kwa magonjwa. Kwa hiyo maana pia kisiasa lazima Netanyahu ama Neta Paka kama wanavyomwita, lazima huyu bwana afanyaje?
Eh.
Lazima ashinde hivi vita. Lakini anashindaje? Au anashinda na njaa? Kwa maana ni kwamba Mwakilembe, mambo ndivyo alivyo, kama ulivyosikia kwamba kuna uhaba mkubwa, ni kweli, lazima watu wapungue vitani.
Mm.
Vita ni tabia ya kuondoka na watu. Kumbuka pale ni vita, ni sio kushinda tu, vita ni kupigana, nipige nikupige.
Mhm.
Sawa Mwakilembe.
Mhm.
Lakini kikubwa Mwakilembe, taarifa ambazo zimetoka ni kunimalizia kwa kusema kwamba Marekani amefeli sana katika ulimwengu wa sasa.
Mm.
Amefeli kiasi kwamba unaambiwa ametumia bilioni 100 katika vita vya Ukraini, amesababisha vifo vya watu 500,000, raia 500,000, wanajeshi ni milioni 1.
Mhm.
Lakini pia vile vile ametumia kama bilioni 13, 14 kufadhili vita vya Israeli Mashariki ya Kati hapo ambapo naambiwa wamekufa watu 30,000 mpaka sasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ametumia na pia vile vile ametumia kama bilioni 5 kwenda mpaka 7 katika ishu ya Taiwan ambako pia ana prove kufeli vile vile, na pia vile vile aitumia kama bilioni 50 mpaka 100 upande wa Afghanistan kwa miaka yote hiyo 20 hapo katika huduma zote kibinadamu.
Mhm. Mm.
Vile vile unafahamu kwamba vile vita wa Taliban hao wazee wa kazi pia walipigania mji wao wakakomboa nchi yao.
Mhm.
אנחנו ממשיכים במלחמה עד הסוף.
Kwa hiyo kwa tathmini za haraka haraka ni kwamba ametumia pia pesa nyingi sana katika swala zima la wahamiaji, lakini bado wameingia wahamiaji 702,000 nchini Marekani
היא תימשך עד לחיסול החמאס, עד לניצחון. מי שחושב שנעצור, פשוט לא מחובר
Mm.
kutoka milioni 7 na laki saba kutoka maeneo tofauti tofauti duniani.
למציאות. לא נפסיק את הלחימה עד להשגת כל המטרות שהצבנו.
Yote hayo ni kwa sababu tu ya Marekani inaongozwa na kiongozi ambao hana akili timamu.
חיסול החמאס, שחרור חטופינו והסרת האיום מעזה.
Lakini Mwakilembe, Trump no, Biden amemtukana Putin bwana,
אנחנו תוקפים את החמאס באש תופת, בכל מקום, כולל היום.
Eh, nimeona nitakuja kukuuliza baadaye vizuri.
אנחנו גם תוקפים את עוזריהם מקרוב ומרחוק. כל מחבלי החמאס,
amemtukana ndugu yako bwana.
Ah,
Basi
מהראשון עד האחרון, הם בני מוות.
nitakuja kukuuliza vizuri baadaye bwana.
haya ndugu yangu,
Haya, nashukuru.
יש להם רק שתי אפשרויות,
haya.
Haya.
להיכנע או למות.